Watazamaji wengi wanaposikia jina la Tana Delta, picha ya kwanza wanayokumbana nayo ni vurugu ambazo zilishuhudiwa sehemu hiyo na kusababisha maafa. Japo lisilojulikana ni kuwa ni ngome ya watalii. Baadhi yao huzuru eneo la Kipini ambako maji ya bahari na yale ya mto hukutana ila hayatangamani kwa pamoja, yani hayawezi kuchanganyika. Wenyewe wanasema bahari huwa hujiona ni tajiri na kutenga maji kwa kutenga maji ya mto Tana. Mbali na hayo, kuna ndege wa kipekee duniani ambao wanaopatikana sehemu hii ya Tanariver. Hamza Yussuf alikuwa Kipini na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Karibu Kipini, kaunti ya Tana River. Unakumbana na picha tofauti ya kipwani kinyume na maeneo mengine ya kaunti hii. Kipini ni baadhi za miji yenye historia kongwe na kipekee kama wanavyosisitiza wazee wa hapa. Hata hivyo, masikitiko makuu ni kuwa wanadai wametengwa, wala hakuna aliyepa sikio kuarifu hoja zao kuhusu manufaa ya kiuchumi, hususan utalii ambayo yamo katika maeneo haya. Heri Hussein ni mkazi, anaeleza kwamba tangu utotoni hajaajiriwa na serikali wala shirika lolote, ila maji haya ya bahari na mto ndiyo tegemeo lake la maisha na jamii ya hapa kwa jumla.
Maji haya ni baraka Mungu alitutunuku sisi watu wa Tana River, sababu ni maji ya mto na ya bahari. Tunayotumia upande wa mpunga, upande wa kuzalisha mazao ya ndizi, upande wa kutumia kupikia, tunatumia maji haya. Tunashukuru Mwenyezi Mungu mbaraka.
Neema ya Mungu, Biblia ama kitabu kitakatifu Korani pia kinasema mahali ambapo maji ya bahari yanakutana na mto huwa ni baraka za Mungu palipo mahali hapo. Sasa kuna sayansi ambayo mimi mwenyewe sina ujuzi nayo, lakini maji ya bahari yanapokuwa yamejaa ni high tide, yanashinda maji ya mto nguvu. Kwa hiyo utapata ndio kama hivi sasa tunaona yako na rangi kama mbili, yako ya brown ni ya mtoni na yale mengine ni ya baharini.
Baraka hiyo kama wanavyosema imefumbua macho ya wengi na kuwapa hadhi kubwa sana. Mzee Faraja Hussein ambaye yuko mbioni kutekeleza majukumu ya kifamilia, tegemeo lake ni hapa hapa, lakini kazi yake hii ya uvuvi imekumbwa na changamoto chungu tele, kwani hapati usaidizi wowote kutoka serikali. Mbali na hayo ni kwamba watalii wengi waliopashwa habari kuhusu vivutio hivi walitembea hapa kujionea mbali na kutaka kufahamu kile kinachoonekana kama miujiza ya Tana River.
Are happy and happy when you join with us and see what's happening inside the Kenya to Saudi peoples told you the exactly picture.
John Tufani ni mzaliwa wa hapa. Babake marehemu mwenye asili ya Kitaliano alikuwa mojawapo ya waanzilishi wa Kipini.
Wako na pahali ambao ni zaidi ya dhahabu, wako na pahali ambao ni zaidi ya dhahabu. Uko na bahari, uko na mto, uko na wanyama, hakuna zaidi ya hiyo.
Historia ni kwamba ni tarafa ndogo, lakini utawapata Wakenya wa tabaka mbalimbali waliovutiwa na umaarufu wa eneo hili. Baadhi yao walifungua biashara za kusukuma gurudumu la maisha, mbali na kufanya ndoa ya asili ya hapa kama njia ya utangamano baina ya jamii. Na kwa kuwa sasa wana serikali ya ugatuzi, matumaini ni kupata mabadiliko kupitia wizara husika katika eneo hili, huku wakitaka serikali nzima kuzingatia Kipini kama eneo la kivutio, kwani yana mengi ya kustajabisha. Hamza Yussuf, KTN Leo Wikendi, Kipini katika kaunti ya Tana River.